Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua pasa za maradhi mbalimbali, apatikana jijini Mwanza, Tanzania, kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba yoyote. Nafikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiseke na maradhi mashida yoyote. Sikose kupata pete zangu, sikose kupata viumbe. Mimi nakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tusome, tuepuke sana mihimuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana mtu anayekwambia kazi ya tiba ni rahisi. Epuka sana mtu anayekwambia kanunua dawa dukani, mnadani, sijui wapi. Dawa hainunuliwi, dawa haiuzwi kwa shilingi 500 ndio ije kutibia uchawi wa milioni 10. Uongo. Kwa hiyo inshallah tuepuke sana vitu vya shortcut na haraka haraka na kutoka vitu simple. Kazi ya tiba haitaki simple, haitaki rahisi. Hakuna rahisi. Hakuna kwenye tiba ambacho ni rahisi, hakuna. Huyo anayekwambia tiba ni rahisi ni muongo. Alafu kuzungumza sana sio kujua sana. Kuna wakati unazungumza hadi hujui nini unachozungumza. Kwa hiyo tuepuke sana mihemuko inshallah. Kazi ya tiba hii ndugu zangu, inshallah nina grupu langu inshallah. Hili ni grupu ambalo nafundisha watu masomo makubwa. Ni masomo makubwa sana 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 sana. Wengi sana wameniuliza hilo swali, wengi. Hilo ni grupu ambalo inshallah ni masomo official. Ni masomo ambayo inshallah ni binafsi, mengine wewe mwenyewe ndo unayapata ambacho unataka ufundishwe. Ni masomo ambayo yanakufundisha yale ambayo tofauti na haya ambayo tunayaweka huku. Unajua kwenye tiba haya ambayo tunafundishana ni mambo madogo madogo. Mambo makubwa yale hatuwezi kuyafundisha kwenye mitandao. Yaani kama mimi hivi siwezi kuyafundisha kwenye mitandao kwa sababu najua taratibu na kanuni za sheria. Kwa hiyo inshallah siwezi kufundisha mambo mazito kwenye mtandao. Tunafundishana haya mambo ambayo ni ya kawaida lakini ni konki. Sasa ni grupu ambalo inshallah watu wengi wanajifundisha. Napenda kuambia watu tusome. Mimi mwenyewe nasoma, yani mimi sijamaliza kusoma, nasoma. Kwa hiyo inshallah usikose kujiunga kwenye grupu langu ndugu zangu. Inshallah ni grupu zuri sana ambalo lina faida sana. Alhamdulillah. Sasa inshallah ukitaka kuweka kinga kwenye mji wako, safisha kwanza mji uwe uko safi. Kwa sababu kanuni ya waganga wengi, mtu anakwambia tu chukua hii, chukua hii, weka kwenye kinga. Huu ni uongo. Yaani huwezi kukinga mji mchafu uweke kinga kwenye mji mchafu. Sasa si uongo. Na haujui kama ni uchafu, kuna uchafu. Yaani wewe bado unapelekwa na kipofu, yani unataka kipofu ndio akuongoze njia, lazima utapotea tu. Kwa hiyo tuepuke sana mihemuko kwa mtu ambaye asiyejua kufundisha tiba. Tiba hizi mtandao unarahisisha huduma kumfikia mtu. Mtu akikwambia mtandaoni ni matapeli, huyo ni muongo, kakutana yeye na matapeli. Lakini inshallah malengo ya mtandao ni huduma kufika kwa wakati kwa mlengo. Sasa safisha mji, kishakuwa safi, chukua firigisi ya kuku, chukua firigisi ya kuku, alafu ile firigisi pasue. Mle ndani utakuta kuna mchanga, chukua ule mchanga, hesabu punje 7 za mchanga ya ndani ya firigisi. Baada ya hapo chukua mti wa muhogo, mti wa kisamvu. Huu mti wa kisamvu uko hivi, sheria ni kile kisamvu ambacho hakijachumwa toka kimepandwa. Lakini mtu unakuta tunakwambia tu chukua tu kisamvu cha muhogo, yani hajui nini akufundishe ufanye kitu kizuri. Yani anaona tu akwambia chukua tu mti wa muhogo kwamba ndio dawa. Hapana. Sheria ni kile kisamvu ambacho hakijachumwa. Sasa utakipataje? Wewe mganga unatakiwa upande. Kwa mimi wanaofika ofisini kwangu, nyumbani kwangu wanajua nina vita, nimepanda vitu hivyo. Sasa katika matoto yako 10, visamvu 10, utapanda visamvu vyako vitatu ambavyo havichumwi. Vinakuwa ndani katikati ya shamba, inakuwa ni siri yako ya mtaalamu. Chukua hizi kodi za kuandaa dawa. Kwa nini mpate vitu ambavyo sio sahihi bwana? Na mti wa mbaazi ni hivyo hivyo, ili iwe tiba unafanya mtiririko huo huo, unapanda mbaazi zako nyingi, lakini kwenye mbaazi zako hizo kuna mbaazi zako kadhaa unaziweka, wewe unajua hizi hazitachumwa kwa sababu ya dawa yako. Ndugu zangu, hizi ni elimu ambazo huwezi kufundisha popote pale na mtu yoyote yule, kwa sababu watu wengi hawafundishi kitaalamu, wanafundisha kwa maslahi. Sasa hiyo miti miwili utachukua mti wa mbaazi kwa namna hiyo na mti wa muhogo, chukua miti yake utakata vipipigi. Baada ya hapo chukua na mti uliopigwa na radi uwe original. Baada ya hapo chukua hiyo mchanga wa hiyo firigisi. Vyote hivyo utachanganya pamoja, alafu utafunga kwenye kitambaa.
Cheusi. Baadaye hapo utaenda kuweka, utachukua na kimvuli cha nyumba, utaenda kuweka makaburini siku 3. Siku ya 4 unatoa, inshallah dawa yako ipo tayari. Unachukua chupa, tafuta chupa, liwe chupa kubwa la wastani, dumbukiza hiyo dawa ambayo uliofunga kwenye hicho kitambaa hivyo hivyo. Halafu ile chupa, halafu unalitoboa ile chupa matundu kama matatu hivi, halafu unalizika katikati ya nyumba yako au unaning'iniza juu. Ndugu yangu, kiboko sana hii dawa, mujarab sana, kwani inshallah wengi sana nishawafanyia na maisha yapata faida. Sheikh Igwee 888.